Karibu mtazamaji, karibu katika somo la leo. Tunakuuliza utazame video hii hadi mwisho, manake hivi leo tunashughulikia uandishi wa insha, ile karatasi ya kwanza, na tunaangalia insha ambayo inaitwa kumbukumbu. Tunaandika kumbukumbu, na katika hii video ya kwanza tutakuwa tunaangalia vigezo ama vipengele ambavyo hujenga kumbukumbu, vijenzi vya kumbukumbu. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, tunakuuliza bonyeza subscribe button hapo chini na alama ya kengele, na pia bonyeza alama ya like, na tutakapoweka video kama hii YouTube itakufahamisha. Kwa wale ambao wamejisajili, tunawashukuru sana kwa kuendelea kutuunga mkono katika kazi hii ambayo tunafanya. Na leo kwa upole na kuomba ubonyeze like, bonyeza like kwa hii video, ama pia kama unatupenda sana sambazia video hii labda walimu wenzako ama wanafunzi wenzako kama wewe ni mwanafunzi, ama fanya juhudi kufahamisha wapenzi wa lugha ya Kiswahili kuna chaneli kama hii. Kama tulivyosema, leo tunaangalia kumbukumbu, na kwanza kabisa tunataka kujua ni nini maana ya kumbukumbu, na maelezo yake ni kwamba kumbukumbu ni taarifa za mkutano ama mikutano inayoandaliwa kwa sababu mbalimbali. Kwa hivyo utapata kwamba kuna mikutano ambayo inaandaliwa labda shuleni, labda mikutano ya mawaziri, labda mikutano ya kundi fulani, labda kundi la wanamazingira. Utapata kwamba zile taarifa zile ambazo wanajadili ama mambo yale yanajadiliwa katika ule mkutano huandikwa katika kumbukumbu, na ile ripoti ikiandikwa inaitwa kumbukumbu. Basi tunaangalia vipengele vya kumbukumbu ama vijenzi. Kitu cha kwanza ni kichwa ama anwani. Kichwa hutoa taarifa kuhusiana na mkutano ni wa nini na umeandaliwa mahali wapi, tarehe, wakati ambapo mkutano utafanyika na utafanyika saa ngapi. Kwa hivyo kichwa lazima kiangazie hayo mambo. Ni mkutano ni wa nini, mahali wapi mkutano utaandaliwa, tarehe, alafu na saa. Katika kipengele cha pili ni kwamba kuna mahudhurio. Mahudhurio ni orodha ya watu ambao walihudhuria, waliotoa hudhuru. Waliotoa hudhuru ni wale ambao wanaomba ruhusa kwamba watakuwa kwa mkutano. Alafu kunakuwa na katika mahudhurio kunakuwa na wale waliokosa kuhudhuria bila kutoa hudhuru, ama wale walikataa kufika mkutanoni na hawakutoa hudhuru. Kwa hivyo katika mahudhurio ni lazima utaje waliohudhuria, waliotoa hudhuru na waliokosa kuhudhuria. Ni lazima utaje hao kwa sababu ule ni mkutano ambao una wanachama, na kwa hivyo ni muhimu sana kutaja wale walifika, wale waliomba ruhusa kutofika na wale ambao hawakufika na hawakutoa hudhuru ama hawakuomba ruhusa kutohudhuria. Katika mahudhurio pia kutakuwa na mgeni pale chini unataja. Katika mahudhurio unasema ni mgeni yupi iwapo kuna mgeni. Huyu tunasema mgeni au wageni waalikwa kutajwa katika sehemu ya mahudhurio. Hivyo lazima utaje, na yule ambaye ni mgeni aliye alikwa lazima awe ni mtu ambaye anashughulika na mambo ya mkutano. Kama kwa mfano ni mkutano wa elimu, hautataja labda daktari katika hospitali ndiye alikuwa mgeni mwalikwa. Utataja watu ambao wanahusiana na mambo ya elimu. Kwa hivyo wageni waalikwa lazima wawe wanahusiana na mkutano. Katika kipengele kinachofuata ni kwamba ajenda za mkutano. Ajenda za mkutano, kitu cha kwanza ni wasilisho la mwenyekiti. Kitu cha pili ama ajenda ya pili ni kusomwa na kuthibitishwa kwa kumbukumbu za mkutano uliopita. Tatu ni yaliyotokana na kumbukumbu hizo. Nne, ajenda zitakazoshughulikiwa katika mkutano wa siku. Wasilisho la mwenyekiti hapa ni pale mkutano unaanza, labda kwa maombi. Kusoma na kuthibitishwa kwa kumbukumbu ni pale ambapo mtu ama mwanachama mmoja anasoma kumbukumbu ama katibu anasoma, alafu waliokuwa katika ule mkutano wanathibitisha. Alafu ajenda ya tatu ni mambo ambayo yalitokana na kumbukumbu hizo. Ni mambo yepi yalitokana baada ya kusomwa? Je, kuna jambo ambalo halikushughulikiwa ama ni jambo lipi lilishughulikiwa? Kwa hivyo wanachama watajikita katika kuangalia yale mambo yalikuwa katika ule mkutano ama ajenda za mambo yaliyotokana na kumbukumbu hizo ambazo zimesomwa. Alafu kitu cha nne ni kwamba ajenda zitakazoshughulikiwa katika mkutano wa siku ni mambo yepi? Ni mambo yepi wanachama watashughulikia katika ule mkutano wa siku? Lakini utapata kwamba katika kuandika kumbukumbu, iwapo ule mkutano ni wa kwanza, kama ule mkutano ambao unaandika kumbukumbu zake ni wa kwanza, wanachama hawajawahi kukutana tena, utapata kwamba ajenda ya pili na ya tatu hazitakuwepo ama hutaandika, kwa sababu wanachama hawakuhudhuria. Kwa hivyo hakuna kumbukumbu za kusomwa na kuthibitishwa. Pia hapatakuwa na mambo ambayo yatatokana na kumbukumbu hizo, kwa sababu kwanza hakuna kumbukumbu, na la pili ni kwamba kama hakuna kumbukumbu, kumaanisha kwamba hakuna mambo yalitokana na kumbukumbu hizo. Manake mambo yaliyotokana na kumbukumbu hizo ni yale mambo yalijadiliwa kwa ule mkutano na ambayo wanachama wangetaka kujadili tena ama wangetaka kujua iwapo yale mambo yalifanywa ama hayakufanyika. Ni kama kuangalia katika hizo kumbukumbu kuna jambo walisema na labda halikushughulikiwa. Tumefika katikati ya video hii na tunakuuliza kama hujajisajili, chukua sekunde chache, jisajili hapo chini. Bonyeza subscribe, bonyeza like na ubonyeze alama ya kengele, na tutakapoweka video kama hii YouTube itakufahamisha. Kama tulivyosema, tunashughulikia mtihani wa Kiswahili KCSE, mtihani wa Kiswahili karatasi ya kwanza, karatasi ya pili na karatasi ya tatu. Hizo video zote tumeweka hapa, na pia tumeangalia kazi ya kidato cha kwanza Kiswahili, kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha nne. Kwa hivyo wakati ambapo unataka kufanya marudio kwa urahisi, kwa haraka sana, kwa kutumia muda mfupi, rejelea chaneli hii na utanufaika. Tuendelee katika somo la leo. Ajenda ya tano ni shughuli nyinginezo, na hapa utapata ni ya kwamba ni mambo ya kushughulikiwa siku hiyo. Yale mambo ni muhimu, lakini hayakutajwa katika ajenda. Labda kuna mambo ambayo wanachama hawakutaja katika ajenda na ni mambo muhimu. Kwa hivyo ajenda ya tano ni kuangalia hizo ajenda nyinginezo ama mambo mengineyo. Katika ajenda ya sita ni kwamba kufunga mkutano, na katika kufunga mkutano, mkutano ujao unatajwa utafanyika tarehe ngapi. Pia wanasema ni saa ngapi ule mkutano utaanza, na pia wanasema utaandaliwa wapi. Kwa hivyo wakati wa kufunga mkutano, hayo ndiyo mwenyekiti hutaja baada ya kukubaliana na wanachama. Ajenda ya saba ni thibitisho. Na hii huwa ni nafasi ambapo mwenyekiti na katibu hutia sahihi, na tunasema kwamba sehemu hii hushughulikiwa baada ya kusomwa na kuthibitishwa kwa kumbukumbu za mkutano uliopita. Kwa hivyo kuthibitisha hujazwa, kuthibitisha kwamba kumbukumbu ni za ukweli, thibitisho wakati wa mkutano ujao, wakati ambapo wanachama watasomewa kumbukumbu hizo, alafu wakubaliane kwamba hayo ndiyo mambo walijadili katika ule mkutano uliopita. Kisha kwa sababu watakuwa wamekubali, mwenyekiti atatia sahihi na tarehe, alafu katibu pia atatia sahihi na aandike tarehe. Katika video ambayo inafuata tutakuandikia mfano wa kumbukumbu. Kwa hivyo ni muhimu sana kuangalia jinsi ambavyo tutaandika ile kumbukumbu. Katika ajenda ya nane ni ikiwa mkutano ni wa kwanza, ajenda ya pili na ya tatu hazitumiwi. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunasema kwamba ajenda ya kwanza ile ya kusoma na kuthibitisha, kama nilivyosema hapo awali, kwa kumbukumbu, hiyo ajenda haitakuwepo, na ile ajenda ya tatu yaliyotokana na kumbukumbu hizo, ajenda hiyo haitakuwa pia, ajenda hizo mbili hazitakuwepo. Mkutano utaendelea na ajenda hizo nyinginezo, lakini hizo ajenda mbili hazitakuwepo. Na tunasema kwamba katika sehemu ya thibitisho huwa na tarehe ambapo mwenyekiti na katibu wanatia sahihi kumbukumbu. Nakumbuka tumesema wakati wa kuthibitisha ni wakati wa mkutano ujao, ni wakati wa mkutano ujao. Katika video ambayo inakuja ama video ambayo tunaweka hapa siku ya leo, itakuwa inashughulikia mfano. Tutaandika mfano wa kumbukumbu moja kwa moja. Tutakuwa na swali na jibu lake ili tuweze kuwasaidia wanafunzi kuandika kumbukumbu vizuri. Na tunaamini kwamba umenufaika kutokana na video hii, kwamba umejifunza jinsi ya kuandika kumbukumbu, na tunakushukuru sana kwa sababu ya kutazama. Na kwa hivyo hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.